Technology imekuwa ni kitu ambacho kinakuwa kwa kasi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa kwa kasi sana, yani everything, kila everyday, kila siku, yani wazungu wamekuwa wana try ku create something else, yani wamekuwa wana try ku create kitu kipya, yani wameweza ku create vitu vingi sana, ikiwemo wameleta hadi marobot ambapo huenda wakaja wakatupotezea kazi, wakatuharibia kazi zetu sisi vijana, tukawa tunaendelea kuhangaika kwenye mitaani na kufanya some business, kwa sababu wao kwenye makampuni huenda wakaja waka take place. Sasa nimeongelea kuhusu masuala ya robot, nimeongelea masuala kuhusu technology kwa sababu ya hii movie ambayo naenda kuelezea leo. Movie inaitwa Passengers, imetoka mnamo mwaka 2016. Passengers ikiwa na maana ya abiria. Full movie inahusu watu wanne tu, ambao watu watatu ndio main point, mtu mmoja atakuja kwa muda then atakufa. How? Let's go direct. Movie inaitwa Passengers na movie inaanza kwamba kuna kifaa au kama ndege fulani ambayo ni ya kupeleka dunia nyingine, tunaweza tukasema hivyo, ambapo inapeleka dunia nyingine ambayo ni dunia ya pili, inaweza kupelekwa, yani inachukua baadhi ya binadamu inapeleka huko, lakini it take years, so inatake takriban miaka 120, na ndani ya miaka hiyo 120 inahitajika kwamba hao binadamu hawataki kuwa hai ndani ya hicho chombo, hahitajiki kuwa hai, wanahitajika ili waweze kufika huko wakiwa na age zao zile zile, wanahitajika kuwepo kwenye moja kati ya machines ambazo hizo machines wanakuwa wanalazwa. Wakilazwa it's just like kama vile wanakuwa wamekufa, wanakuja kuamka baada ya miaka hiyo 120, ambapo hicho chombo kinaweza kufika katika hiyo dunia nyingine. Katika hicho chombo kitatokea taharuki mbili tatu. Tunajua kwamba kuna vimondo. Vile vimondo sasa kitakuja kimoja kitapiga katika hiyo hicho chombo kikiwa kimecontain hao watu, kimebeba humo ndani. Sasa katika kile chombo kina kila kitu ambacho unachokijua wewe, everything ambacho unachokijua wewe. Kina basket, kina football, kina swimming, kina sijui miti, kina nini, yani everything, takataka zote, kina bar, kina chakula, kina kila kitu. Sasa katika kupiga ile nini, baada ya kupiga ikaja ikaweza kufanya kama tunaweza tukaita tukasema kwamba kama ikazingua kidogo kile chombo kikaja kikazingua. Baada ya kuzingua itakuja kufunguka ile kama kaburi la mtu mmoja, au tunaweza tukasema kama ile sehemu ambayo aliotunzwa binadamu ya mtu mmoja, ambaye mtu mwenyewe ni Jim, ambaye itakuja itafunguka kabla ya muda, ambapo alitakuwa amekuwa amelala mule ndani kwa muda wa takriban miaka 33. Alikuwa yupo kalala mule ndani, kitu ambacho angekuwa yuko hai huenda angekuwa kashazeeka au maybe anakaribia kufa au nini, lakini ameweza kulala mule ndani kwa muda wa miaka 33. Sasa baada ya kufunguka akaja anakuja kuangalia kwamba anakuja kuuliza, anakuta kwamba it's just like mbona kama hamna mtu. Akiangalia wengine wote wamelala bado, wapo kwenye yale madude yao, everyone amelala. Sasa akatoka katika kuzunguka zunguka, anakuja anakutana na robot ambayo iko bar inaitwa Arthur. Anaenda anamuuliza pale, anamjaji mawili matatu, anakuwa anamuelekeza. Anakuja anaenda kwenye technology ile, anakuwa anamuelekeza. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kinamtia matatani, akaona sasa hapa, kwa nini mimi peke yangu, kwa nini iko hivi? Sasa hapa akawa ana try ku find some source nini, ili ajue anawezaje kujirudisha mule ndani ili aweze kufika huko miaka 120, ili aende kwenye hiyo dunia nyingine, lakini hakuweza kufanikiwa. Akaenda akakaa akafanya kila aina ya njia, akataka kuvunja sehemu ya mapilot, yani ambao wanaiendesha wao wenyewe, wanaendesha hicho chombo while wakiwa wamelala, yani wao wenyewe wapo katika hicho chombo wakiwa hawapo yani ile hai, yani wapo katika yale madude yao. So baada ya kwenda gym, Jim akaona kwamba kafanya kila aina njia haiwezekani, so akaamua bora ni enjoy life. Katika ile ndege kila mtu ana ID code yake, ambayo ID hiyo ina grade. Kuna silver, kuna bronze, kuna gold, ambayo kila mtu ana grade yake. Chakula ambacho ninachokula mimi mtu wa silver sio sawa ambacho anachokula mtu wa bronze, na sio sawa mtu ambaye anakula gold. Yaani kama duniani, dunia ile halisia ulikuwa ni maskini, maisha yako ni normal life, basi unagewa silver. Lakini kama ulikuwa tajiri unagewa gold. So kwa hiyo hata mule ndani kulikuwa kunaenda kwa grade. Mwamba Jim akaona liwalo na liwe, acha nikubali tu, acha niishi, nikija kufa basi watu watakuja, wakija kuamka watakuja kuiona maiti yangu tu, au kama mifupa yangu na nini, watakachokikuta watakuja kunikuta nikiwa niko peke yangu. Jim atakuja ataamua sasa kuanza kuenjoy life. Atakuja atafanya kila aina ya njia ya michezo mule ndani iliyokuwemo. Atafanya kila kitu unachokijua wewe kilichokuwemo mule ndani, sijui basketball, dancing, atakunywa pombe, atakula, kwa sababu it's free. Kupitia kile kidude chake ndo kinaweza kumpatia chakula anachokitaka, kumpatia vinywaji anachokitaka, kufanya michezo ambayo anaitaka. So akaenda ikapita takriban mwaka mmoja na kama wiki, Jim bado tu anazurura mwenyewe mule ndani. Je, ingekuwa kwa upande wako wewe ungeweza kuishi sehemu peke yako? Yani umewekwa sehemu unapata kila kitu, uko peke yako, ungeweza kufanikiwa au ungeweza kufanya hicho kitu? Na hakika kwa upande wako ingekuwa ni vigumu sana. Ndivyo kwa Jim pia ilikuwa vigumu sana. Sasa katika pita pita zake, unajua wale watu kama ukipita hivi unakuwa unawaona kwamba huyu yuko hivi, details zake ziko hivi. Jim ni engineer na huenda maybe aliamshwa yeye kwa sababu ya ndege ilikuwa angeweza kuirekebisha, na ndo mtu ambaye atakayeweza kuja kuirekebisha hiyo ndege baada ya kupata hizo dharuba za kupigwa na kimondo, lakini ni mwishoni kabisa. Sasa Jim katika pitapita zake atamwona mwanadada anaitwa Aurora, ataamua kumfuatilia kutokana na technology ipo mule ndani, ataamua kumfuatilia video zake, kwa sababu unakuwa ukiandika kodi plus jina la mtu husika inakuletea kila kitu chake, hata kama kilikuwa cha social media cha nini, vyote videos sijui nini, everything inakuletea, unapata kuona. So akampenda Aurora. Baada ya kumpenda Aurora, ameweza kumpenda mtu ambaye yuko kalala, ambaye alikuwa hajui kwamba baadaye huenda tukaja huko mbeleni tukaja tukawa pamoja au huenda gani. Sasa akawa anaenda anakaa pale pembeni yake, anasoma, anaangalia vitu alivyokuwa anavifanya. Aurora ni journalist. Sasa pia ni mtoto wa mtu mkubwa huko alipotoka duniani, sehemu aliyotoka. So cha kufanya ataenda kuongea na Arthur, atamwambia bwana Arthur, mimi nimefikiria sana, nimewaza sana, naona kwamba roho inaniambia kwamba mimi ni engineer na uwezo wa kulifungua lile dude na nikaishi na Aurora, siwezi kuishi peke yangu, na nikaishi naye, tukaishi pamoja humu, siwezi. Nimefikiria nikaona kwamba nitamharibia maisha yake, lakini naona bora nimharibie maisha yake, lakini tuwe pamoja. Arthur ni robot, utakachomwambia na accept. Akamwambia sawa, ongea, nenda kafanye ambacho unahisi kwamba moyo wako unafikiria sahihi. Sasa akamwambia kitu kimoja, akamwomba kitu kimoja Arthur, akamwambia naomba hii iwe siri baina yetu. Akaenda Aurora, akaenda, I mean Jim akaenda kumfungua Aurora, akaenda kufungua, alafu akakimbia, akaenda akaikorokochoa jinsi alivyoikorokochoa mwenyewe anajua, kwa sababu yeye ni engineer, ni professional yake. Baada ya kuikorokochoa Aurora ikafunguka ile. Baada ya kufunguka yeye akakimbia. Ukiamka kwenye lile dude mwanzoni unakuwa na hangover. So baada ya kuamka akawa na hangover fulani hivi, akaja akawa ana search hello hello, anaona kila mtu akawa na wenge fulani mwanzo. Sasa anakuja ndo anakutana na Jim, anamkuta, anamwambia Jim, vipi, nini? Wakaja wakasalimiana mbili tatu, vipi, Mimi mbona nimefunguliwa mapema na nini? Mwanzoni akawa anawaza nataka kurudi mimi kwenye ile dude, yani ikawa iko hivyo, yani anawaka, siwezi mimi, nilikuwa nataka nifike huko nilipofika, kwa sababu mimi nia na madhumuni yangu nilikuwa nataka nipate maisha ya furaha na amani huko, na hakika ningeenda kupata maisha ya furaha na amani. While Jim na yeye alikuwa anataka maisha ya furaha na amani, lakini pia plan zake alikuwa anataka akaishi maisha ya kitajiri and successful, ambayo maisha hata mule ndani alipo anaishi maisha hayo, anachokitaka anakipata, kila kitu anakipata. So maisha ambayo alikuwa na dream of, yani mwanzoni alikuwa anahangaika kuweza kufanya kila njama aweze kurudi kwenye ile dunia yake, lakini mwishoni akaja aka give up, akaona bora niishi tu maisha hivi hivi, maisha mengine yaendelee. Sasa Aurora katika siku zinavyoenda akaamua na yeye a give up, akaona kwamba kuna mwamba anaitwa Arthur yupo humu ndani robot, tunapiga naye story. Kuna mwamba yupo Jim, tutaishi. Ndio maisha ambayo nilikuwa nataka, happy, maisha ya furaha. So wakaendelea kuishi maisha ya furaha ndani ya lile jumba, while wenzao wote wengine walikuwa wamelala. Baada ya kuendelea life, atakuja pilot wa ile ndege, atakuja ataamka mmoja, naye ataamka. Sasa kuamka akasema kwamba haiwezekani tumeamka kabla ya miaka kufika, kutakuwa kuna tatizo. Kabla ya Arthur atakuja atamwambia Aurora kwamba Jim ndo alo kufungua, kwa sababu kuna day walikaa, ukaribu umekuwa mkubwa, wakaja kuwa wapenzi Jim na Aurora. Baada ya kuwa wapenzi sasa, penzi limekolea nazi. Sasa Jim anataka amvishe pete Aurora waweze kuoana. Sasa sijajua padri huenda angekuwa nani, padri sijui ndo angekuwa Arthur akaweza kuwafungisha ndoa, I don't know, lakini just like that. Lakini sasa hiyo day anataka kwenda kumvisha pete Jim akamuuliza, I mean Aurora akamuuliza Arthur kwamba Jim ananificha kitu gani? Alimuuliza tu kama masihara, Jim kuna kitu ananificha, na kama kuna kitu ananificha, ananificha kitu gani? Nataka nikijue. Sasa Jim alikuwepo pale pembeni, Arthur akamuuliza vipi, na kusikiliza. Jim akamwambia kwamba umemsikia, akaondoka. Yaani Jim alifanya naye kama masihara. Sasa robot ni robot. Robot huwa yani ukishampa gooni anafanya. Huo ndo ubaya wa robot. Lakini ingekuwa ni binadamu wa kawaida angewaza kwa nini nimwambie, while mwanzoni aliweza kuniambia it is a secret between me and him, yeye ndo angekuja kumwambia mwenyewe. Kitu ambacho anaenda kukifanya ni anamwambia ukweli. Baada ya kumwambia ukweli, mwanamke atashikwa na hasira, atagombana na Jim, I mean Aurora atagombana na Jim mpaka itafikia stage kuna siku wamelala, nataka kumuua. Vyote hivyo alitaka kufanya, lakini akaamua potelea pote, kila mtu aishi kivyake. Swali jingine naweza nikakuuliza, unaweza kuishi na mwanamke sehemu moja au mwanamume sehemu moja, yani mpo katika sehemu moja while you don't talk each other, hamuongei na mkasurvive mkaendelea kuishi, kila mtu akaishi na maisha yake? Sidhani kama ungeweza. Ndicho kinachoenda kutokea. Baada ya kuamka pilot akaja akachunguza, akaona kwamba Jim lilifunguka kwa sababu ya mistake imetokea, lakini Aurora ilifunguka kwa sababu kuna mtu amelifungua na yeye la kwake limefunguka by mistake. Pilot atakuja atakufa, lakini atawaachia usia mmoja, atawaambia kwamba mnatakiwa muirekebishe hii ndege, la sivyo haitafika huko inapoenda na wengi wao watakufa huko. Firstly. Secondly, mnatakiwa muendelee kuwa na ukaribu na promise me mtaondosha ugomvi wenu, mtaweka pembeni na mtaishi maisha yaliokuwa na furaha. Mwanzoni niliweza kuambia hii movie itahusisha watu watatu na wanne atakuja baadaye, then atakufa. Wanne ndo pilot sasa mwenyewe ambaye pia atakuja ndo hapo ndo sasa ndo time ambaye anakufa. Au watatu ni Jim, Aurora plus na Arthur ambaye ni robot. Hao ndo watu watatu ambao movie hii imewahusu kwa ukubwa sana.
Baada ya kuendelea na lifestyle, ikabidi waanze kufanya uchunguzi mule ndani, kitu gani ambacho kilichoweza kusumbua mpaka kufikia hiyo stage. Sasa katika purukushani zile ikabidi waweke ukaribu tu, hata kama bado still wana chuki, wakaweka ule ukaribu, wakaweza kurekebisha ile sehemu iliyozingua. Sasa katika kurekebisha ikabidi Jim ajirisk maisha yake, yaani kwamba kuna percentage ya yeye kuishi au kutoishi. Pale ndipo Aurora akashindwa kuficha upendo wake kwa mwamba Jim, ndipo anapoamua kumwambia kwamba inabidi upambane kivyovyote, mimi siwezi nikaishi peke yangu katika hili jumba, na siwezi nikaenda kumfungua mtu mwingine mimi nikaanzisha naye tena lifestyle while wewe ndo kipenzi changu, so you have to come back. Kweli wataweza kufanikiwa kuweza kuitengeneza, lakini Jim ataweza kutoka katika rada na kamba yake ambayo inamconnect na ile nini na ile ndege yao itakuja itakatika, so atakuwa yuko nje anaambaa hivi. Si unajua ukiwa juu kule duniani, ukiwa nje ya nini unakuwa kama unaelea hivi, just like that. Atakuwa kama anaelea na yale mavazi ya kinini. Mwanamke ataamua na yeye kujiriski maisha aweze kwenda kumwokoa mshikaji. Ataenda atamwokoa mshikaji. Baada ya kumwokoa atarudi naye kwenye ndege. Kurudi naye kwenye ndege atakuja atamrudisha, ataweza kumtia kwenye hicho chombo hicho ambacho ataweza kufanyiwa, I mean, just like kama atafanyiwa matibabu, yani madaktari, computing doctors, yani madaktari, ma computers ndo madaktari, sindano sijui nini nini, ni makompyuta matupu, yani ni technology, we are talking about technology hapa. Ataamka jamaa, baada ya kuamka ataweza kugundua, ataweza kufuatilia, ataweza kugundua kwamba kitu ambacho kinaweza yani kumrudisha, lakini kitu ambacho kinaweza kumrudisha kinabeba mtu mmoja. So kama kati yao anatakiwa alale kwenye hicho kitu, afu akishalala ndo aweze kumrudisha, lakini mmoja inabidi aendelee kuishi na maisha yanayoendelea kuweza mpaka pale atakapokufa. But Jim atamwambia Aurora, itabidi wewe ndo uingie uweze kurudi katika mwili kuwa kama umekufa, uendelee mpaka baadaye miaka 172 itakapofika. Mule ndani kulikuwa kuna takribani watu zaidi ya 5,000, lakini watu walioamka ni watu watatu tu kabla ya muda ambapo pilot, narudia tena, Jim pamoja na Aurora, ambapo Aurora aliweza kufunguliwa. Jim alifunguka baada ya hicho chombo kupata matatizo, pamoja na pilot pia alifunguka baada ya chombo kupata matatizo. So upendo wao unarudi, na wataendelea kuwa pamoja na ndo watakavyoishi pamoja. Movie inakuja kuisha kwamba miaka 172 inakuja kufika mbeleni, yani ile iliyotarajiwa kufika. Utatoa wewe sasa. Kipindi kile walivyoishi ilikuwa ameweza kuishi mwanamke imekuja kufunguka la kwake baada ya miaka 34, lakini mwanamume limekuja kufunguka kwake baada ya miaka 33. So utaminus wewe ni wameteki miaka mingapi mpaka kuweza hiyo miaka 172. Baada ya kufika mwishoni, inatuonyesha kwamba wameacha history kutokana na yule mwanamke alikuwa ni journalist, so aliandika kitabu cha maisha yao, kitabu cha maisha yao kipindi chote walichokuwa wanapitia, kugombana, purukushani, nini nini, while wengine wote wamelala, maisha yao ikawaje, kikaenda kikarudi, everything kachora ka note down mpaka mwisho wakaeka. So walivyokuja kufika miaka 172, wale watu walivyokuja kutoka kwenye yale masanduku yao na kuamka, na baadhi ya mapilot kuamka, wanakuja kukuta ile ndege imejaa miti, yani imejaa miti, sijui imebadilishwa badilishwa, yani it's just like kwamba kulikuwa kuna watu wanaishi, wakaja wakaekewa na hiyo video, ambayo waliiacha wawili hao, lakini hapo wanakuja ni tayari washakufa, kitu ambacho nawapendea wazungu, wanamaliza movie while wanakuachia question mark. Kitu ambacho nilichokuwa najiuliza ni kwamba Jim na Aurora kwa muda wote walioishi, walio stick together, ni kwamba hawajapata watoto, na kama wamepata watoto, well, they didn't show them mwishoni. So it means that kama kuna mtu anaweza akatokea akaja akataka kuja kuiendeleza Passengers 2 baadaye, ana uwezo wa kufanya hivyo, na kitu ambacho naamini hata Wabongo tunaweza tukafanya hivyo, lakini hatuwezi kuchambua akili zetu tukaweza tukazipeleka mbali, kwa sababu hatutaki kufanya hivyo, hatutaki kujishughulisha. Wabongo tunapenda relaxation sana, yani kitu ambacho ndo tunachokipenda sisi, yani tunapenda kilienda kikarudi, mwamba atakufa, kishakufa movie imeisha. Yani tunapenda hivyo, hakuachii question mark kwamba je, sawa, wakija kutoa movie nyingine kitaendelea nini? Most of the movies za wazungu zinakuwa ziko hivyo. Nyuma ya kamera ni Arafat GOP ndo anayekamilisha everything kuhusiana na kuishoot nini kila kitu, yani yeye ndo kamera, yeye ndo director, everything katika hii. Ulikuwa nami bin_yusuph23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii, maana ukisubscribe utaweza kujipatia movie kali na nyingi kwa wakati sahihi. Lakini angalizo, movie zangu nazo deal nazo ni mwaka 2019 kushuka chini. Nikishaweza kuzimaliza huko sasa ndio nitaweza kuja na hizi movie mpya, lakini right now nitakuwa nawaletea movie za kuanzia mwaka 2019 kushuka chini. Hii ilitoka mnamo mwaka 2016. See you till the next time.